Ni mshukuru Bwana Gatheu ambaye ndio chairman wa sacco ya matatu ya hapa Banana. Huyu Bwana Gatheu na kamati yake walinitembelea na wakaniambia wanajenga petrol station ya mahasla wa matatu, na nikamwambia tutasaidiana na yeye. So nilimpatia pesa hapo mbeleni kidogo wakuja wamalizie hii petrol station, na akaniuliza wakikamilisha nikuje nifungue, ndio ijulikane hata deputy president anaweza kusimama na mahasla. Na mimi nikamwambia Bwana Gatheu, huko kwetu tunasema wera ni wera, hata ya kuuza mafuta ni wera, na ya kuuza ya kufanya matatu, na hiyo ya mkokoteni, na hiyo ya hurubaro, na ya kinyozi, si ni wera? Ndio nikamwambia mimi nitakuja hapa niungane na yeye na kamati ya watu wa matatu hapa tuweze kufungua hii petrol station, ndio waweze kuendesha sacco yao na biashara yao kwa manufaa ya jamii zao na watoto wao. Tumekubaliana, na ndio nimefurahi kwamba huyu Bwana Gatheu na timu yake wakati walinitembelea, nilikuwa nafikiri pengine hao watu pengine ni story, lakini leo nimeona hapa kweli wamejenga petrol station. Si namna hiyo? Siku hiyo waliniambia ile mafuta ya kwanza ya kuweka kwa hii matank wanataka hasla mkubwa mimi ninunue, na hiyo tayari nilinunua. Lakini pia tulikubaliana na huyu Gatheu, nikamwambia huyu Gatheu, sikia my friend, vile nyinyi mnafanya hii sacco yenu, mimi nasikia kuna wanachama 180. Mimi nataka niwe mwanachama namba 181. Alafu wakati wanatoa dividends hata mimi nipate dividends. Kwa sababu wera ni wera. Ama namna gani? Kwani hata mimi nikipata pesa ya dividends ya petrol station iko makosa? Iko makosa? Sasa mimi nimenunua shares kidogo, kwa hii petrol station ya hawa mahasla, ndio tutafanya pamoja. Namna hiyo. So mimi nimefurahi sana kufika hapa. Nataka niseme asanteni kwa kutukaribisha. Mimi najua kuna mambo mengi mumetuuliza kama serikali mliopigia kura ya Jubilee. Mumetuuliza mambo ya barabara, si namna hiyo? Tunajenga hii bypass kubwa, hii barabara kubwa kutoka Gitaru huko kuja Wangige, kuja Ndumberi mpaka hapa Ruaka. Hiyo barabara naamini ya kwamba inatembea, tutakamilisha in time. Hapa Kiambaa mumetuuliza barabara ya kutoka Kiambaa pale kwenda Duota, na hiyo barabara tumeweka kwenye kandarasi, tutajenga na tutaweka lami. Sawa sawa. Tumesema vile vile kutoka Mushadha hapa chini mpaka Kayaba, hiyo barabara vile vile tutajenga, tutaweka lami, tumetangaza kandarasi. Tunajua pale chini mnasumbuliwa na maji pale inaitwa Rivarori pale chini. Tumesema kutoka Gacharage mpaka Red Hill vile vile tutaweka lami ndio iweze kutembea barabara hiyo. Na hapa chini kutoka Gachie kwenda Kihara mpaka ifike Karura, hiyo barabara vile vile tutajenga, tutaweka lami, tumetangaza, tumeweka kandarasi. Tunaelewana watu wa Banana? Tuihamwe, tuko pamoja. Na mimi nataka niwaambie hiyo kazi yote mmetupatia, kama ni ya maji, tumekubaliana pia hapa Ruaka kuunganisha na Kiambu, tumeweka pesa 1.5 bilioni ya maji na mambo ya sewage, ndio tuhakikishe ya kwamba wakati Kenya inasonga mbele, Kiambu County number 1 inasonga mbele. Tunakubaliana? Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaambie nyinyi watu wa Wa sacco ya matatu. Nataka niwaambie wananchi, tumesema hivi, sisi tumefanya kazi hizo zingine nyingi, lakini sasa shughuli yetu itakuwa mambo mawili. Vijana wengi hawana kazi Kenya hii, na mpango wa Big Four kupitia housing, manufacturing, value addition, agro processing ni kuhakikisha kwamba kuna nafasi ya kutosha, ndio wale watoto wote wako kwa manyumba zetu, kila familia wako na watoto wawili watatu wamemaliza shule na hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Na hiyo program ya Big Four ndio sababu yake kuzalisha hizo nafasi za kazi. Na jambo la pili ya muhimu ni kuhakikisha ya kwamba watu wengi karibu milioni 16 hawana pia biashara. Na tumesema mbali na kusaidia biashara zile kubwa, lazima tubadilishe sera ya serikali. Tuanze pia na kutoa pesa ya serikali kusaidia biashara ndogo hapa chini. Mtu wa kinyozi tutafute namna apate pesa ya serikali apanue kinyozi yake iwe biashara kubwa. Mtu mdogo wa kufanya bodaboda pia na yeye apate pesa ya serikali kwa riba ambayo iko chini, ndio aweze kupanua biashara yake. Na biashara ya watu wengi hapa chini ndio itatusaidia kuondoa umaskini tukiweka pesa ya serikali. Na ndio mnasikia tumesema mambo hii mnasikia ya mahasla ni kwa sababu tunataka kumuinua mtu wako hapo chini ili awe na biashara, azalishe pesa, pesa ingie kwa mfuko, tuondoe umaskini, ndio tutengeneze utajiri katika Kenya yetu yote. Mimi nauliza nyinyi watu wa Banana, tunaelewana? Tunaelewana? Si tumejenga reli? Si tumejenga barabara? Si tumeunganisha stima? Si tumejenga Technical Training College? Ile kazi imebaki sasa ni kazi ya kuhakikisha kwamba vijana mamilioni wanapata nafasi ya kufanya kazi. Kazi iliyobaki ni kuhakikisha kwamba kuna pesa ya serikali ya kusaidia biashara ya mtu mdogo. Ninyi mnanielewa? Na ndio sababu hiyo mimi nataka niwahakikishie, tumesema tutabadilisha mfumo wa uchumi wa Kenya. Badala ya ile inaitwa trickle down, ati tunaweka pesa huko juu mwananchi angojee chini. Tumesema tutaleta pesa hapa chini, tusaidie mwananchi wa chini, wale wako juu wako na uwezo watajipanga. Tumekubaliana? Tumekubaliana watu wa Banana? Mimi najua mnanielewa. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Na mimi sawa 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 sawa, tuko pamoja. Na mimi nataka mjue hivi. Si mmesikia rais amesema mwaka ujao yeye ataenda kupumzika kwa sababu katiba inasema hivyo. Si mimi nimesaidia na yeye kujenga reli? Si nimesaidiana na yeye kujenga barabara na kuunganisha stima na kufanya hiyo kazi yote? Rais akienda kupumzika ni mtu ya kitendawili ama ni hasla anafaa kuendesha hiyo kazi? Ni hasla ama ni mtu ya kitendawili? Hebu nione wale wanasema ni hasla, ni hasla. Sasa mnasikia Kenya hii iko na balaa. Kuna watu wengine wa kudandia, wale wa kutegea, ambao wakati sisi tulikuwa tunasukuma serikali ya Jubilee tunaifanyia campaign, walikuwa watu wa NASA wanatupinga. Ati saa hizi ati wanangojea Uhuru Kenyatta aendorse hawa. Sasa mtu ya kudandia, mtu ya kungojea, mtu ya kutegea. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Banana, tutakubali watu wa kudandia na waganga na wale, ama tuko na mpango yetu sisi hapa? Tuko na mpango, hatuna mpango? Tuko na mpango, sio? Na tuko na plan, sio?
Kwa hivyo mimi naenda hapa kufanya harambee ya watu wa bodaboda. Na mimi siendi kufanya harambee ya bodaboda kwa sababu nimekosa kazi ya kufanya. Hapana, naenda pale intentionally, makusudi, kwa sababu najua tukisaidia mtu wa bodaboda tunakuza uchumi na tunazalisha mali chini mahali wananchi wengi wako. Therefore we are going to support them. Sawa sawa? Tuihamwe. Tuko pamoja? Mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Hapa tuko na viongozi wengi. Tuko na Mama Alice Wahome wa kutoka Kandara. Tuko na Kimani Ichung'wah wa kutoka hapa Kikuyu. Tuko na Moses Kuria Njamba ya Ruriri wa kutoka hapa Gatundu. Na tuko na huyu muungwana ni wenu hapa anaitwa Bwana Njama. Pigeni makofi. Na tuko na mrembo wa East African Assembly anaitwa Jematia. Na tuko na mjumbe, the youngest member of parliament kutoka kule Igembe, mbunge wa Igembe South anaitwa Bwana Murigi John Paul. Alafu tuko na wadosi wetu sasa, nyinyi wananchi mko area na Hasla pia ako area. Tumekubaliana sisi ni watu wa amani, tutaendelea na amani, sio? Bas, asanteni sana, tuihamwe Mwathani amurathime. Asanteni sana. Aya, na tuko na huyu muungwana anaitwa Kang'ata wa Farua.